Chama unaelekea ukingoni, mzee wa Jambia.
Mwishoni mwa msimu unamalizika.
Ndio.
Simba ikae mezani, Jeff utakuja kujibu. Simba ameshinda jana ni ya Mangungu au ya wanachama?
No.
Asante. Yanga haina Juma Shabani, haina Yannick Bangala, haina Fiston Mayele, Sawa, haina Saidon Ntibazonkiza,
Mayele hayupo.
Haina Morrison,
haina Bernard Morrison,
Morrison, Tuko naye Mbezi Beach hapa,
haina Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda.
Morrison anazurura tu.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini Simba kuna kundi la wachezaji ambao walikuwepo kwenye misimu ile minne ya mafanikio makubwa, lakini kuna wengine walikuwepo kabla ya hapo. Na ndio maana leo hii unaona kikosi cha Simba wanajivunia ngao.
Kwenye goli la nne, goli la Che Malone, nafikiri John Noble alipaswa kufanya bora. Yaani hatuwezi kuwa na golikipa kutoka Nigeria
Ana smash style ile.
Alafu anaruhusu mabao ya aina ile. Mimi nafikiri inatosha.
Uachane naye.
Inatosha kwa maana ya
Binafsi yangu mimi nafikiri Chama ameshafanya vya kutosha.
Shughuli yake imeishia hapo.
Yes, sioni kama kuna chochote cha ziada anaweza akakiongeza Simba.
Wa Simba. Suleiman Matola.
Yes, tumalize kabisa.
Sawa, tuende tukamsikilize Suleiman Matola anasemaje kwenye hili.
Naweza kusema kwamba haiwezi kuwa mechi rahisi. Nafikiri Tabora United ni miongoni mwa timu zinakuwa ngumu sana zinapokuwa nyumbani. Kwa hiyo tulilijua hilo na tuliweza kulifanyia kazi. Siri kubwa ya matokeo na magoli mengi ni wapongeza wachezaji kwa kuweza kujituma na kutekeleza yale ambayo tuliwapa maelekezo na kuweza kuyafuata. Hiyo ndio siri kubwa sana ya matokeo.
Goli nne, mtu anaweza akawa anashangaa kidogo kwa uwezo wa Tabora. Labda ni sehemu gani ambako mliwasoma weakness zao na mkaweza kuzitumia?
Ya, mimi nafikiri goli nne anaweza kufungwa timu yoyote tu, hata kama ni Tabora ni timu bora sana naweza kusema. Kwa hiyo kufunga goli nne sio kwamba tu timu bora sana. Tuliweza kuangalia kwa sababu ni watu ambao wanakwenda sana na wanaacha nafasi katika maeneo ya pembeni. Na ukiangalia goli tatu tulizofunga zote zimetokea pembeni. Kwa hiyo makosa yao ndio yameweza kutupa sisi magoli na kuweza kuibuka na ushindi wa goli.
Mechi inayofuata na Azam Mwanza, ndio salamu hizi?
Naweza kusema kwamba inaweza kuwa salamu, lakini haiwezi kuwa rahisi hivyo. Kwa hiyo tunajipanga, tunajua inaweza kuwa ni mechi ngumu vile vile ya Azam.
Sawa, coach tumemsikia.
Yeah, Suleiman Matola kocha msaidizi huyo. Moja kwa moja tuanze kuitazama. Nidhamu tunaweza kusema ilikuwa mbovu kwa Tabora United kushindwa kabisa kuiheshimu Simba katika mchezo wa jana. Mzee wa Jambia, Tabora haikuwa na nidhamu ya kiufundi na kimbinu, ikaona ni vyema ijiripue tu.
No, na nafikiri ukiangalia kwa kiasi magoli ambayo wamefungwa wala hayakutokana na kwamba labda wamejilipua ama walikuwa open sana. Hapana, nafikiri kuna baadhi ya magoli yalikuwa ni organization tu, kujipanga ya timu.
ya timu, Okay.
Yes, kwa sababu kwa mfano bao la kwanza ilikuwa ni free kick, Set play.
set play.
Delivery ya Chama Clatous kwenye boxi, Pa Omar Jobe alikuwa free header akaweka mpira kwenye wavu.
Ingizo jipya dirisha dogo.
Yes, ingizo jipya dirisha dogo. Bao la pili nafikiri ni kwenye
Ilikuwa ni kona.
Ni la Kanuti.
Yes, Kanuti.
Yes, ilikuwa ni kona. Free header tena Kanuti alikuwa juu, mpira ukaingia kwenye wavu.
Free header pia.
Bao la tatu ni kona tena. Golikipa Nobo ameshindwa kucheza mpira, mpira ukaanguka kwenye boksi, wakauclear vibaya, akapiga Che Malone.
Imo.
Golikipa kashangaa, mpira umeingia kwenye wavu. Umeelewa? Bao la tatu la striker mwingine mpya, la nne.
La nne.
Funga funga Fred Michael.
La nne sasa,
Fred Kouablan.
Fred, yeah.
Umeelewa? Yes. Bado kulikuwa na defenders ndani ya box, lakini ni aina ya bao ambalo kwa golikipa aina ya Noble, John Noble, hutegemei kwamba anaweza kufunga bao,
Noble,
Kosa la namna ile.
anaweza kufunga bao kama
Yule John Noble ni top keeper.
Ha? Yes, top goalie. Top goalie.
Miongoni mwa golikipa
Kuna nafikiri ilikuwa Nigeria.
Mi nadhani ni mchezaji wa kawaida.
No.
Kawaida.
Kwa mfano ngoja ngombe kamanda. Wakati wa World Cup ya Qatar.
Qatar.
Yes, Nigeria.
Ile juzi Nigeria.
Nafikiri Uzoho alipata injury. Mmoja kati ya watu ambao waliwekwa
World Cup ya 2022, yeah.
22. Yes, mmoja kati ya wachezaji
John Noble alikuwepo kwenye World Cup.
Alikuwa anatazamiwa.
Hakuwepo. Mmoja kati ya wachezaji ambao walitajwa kwenda kumreplace Uzoho.
Anatazamiwa.
Walitajwa tu.
Yes, Noble alitajwa.
Sasa hiyo haimfanyi
Kutajwa kwa ni kitu kidogo, kamanda.
Sasa kutajwa kwa taifa kama Nigeria.
Kamanda yuko sawa, unaweza kutajwa lakini usiwe na heshima hiyo unaotajwa nayo.
tajwa tu.
Ni sawa sana ile hata unaitwa timu ya taifa na uchezi, lakini tayari
Sasa mko
Kwa
ni
yani unajua
sababu kutajwa wewe, si uliona Pacome alitajwa kwenye kikosi
kubwa kwako.
Kikosi cha Ivory Coast.
provisional alafu waziri hamjui.
Sasa waziri wa nini?
Katajwa.
Sasa kutojulikana waziri, mimi sidhani kama ni issue. Hapa kuna wachezaji tunawajua ni prominent wa taifa hili.
No. No, my point is ukienda kwa mfano yani mi namheshimu John Noble by the way.
Wako mawaziri hawajui.
Ambacho tunajaribu kusema ni kwamba kwa Afrika hii leo hii Nigeria kwa sasa hivi, hiyo manake hapo unaposema tayari tusha move on, kuna miaka miwili hapo imepita ujue. Kwa hivyo let's work on the assumption kwamba uko sahihi.
Si ndio?
Alikuwa top keeper wakati huo, sio sasa hivi.
Ndio maana nasema kwangu mimi kuhusishwa tu.
Kwa uzoefu wake ule anaoona mzee wa Jambia anaona sio sawa sawa.
Yaani yes.
Lile goli sio.
Kwenye goli la 4, goli la Chemalon, nafikiri John Noble alipaswa kufanya bora. Yaani hatuwezi kuwa na goalkeeper kutoka Nigeria
Ana smash style ile.
Na
alafu anaruhusu mabao ya aina ile.
mimi
Unajua, na better sometimes na sisi tungeweza kuchange mindset.
huo ndo ugomvi nilionao mimi na timu kama Tabora, sawa? Haiwezekani Tunu, wewe umepanda daraja, sawa? Unakwenda all the way mpaka Nigeria kufuata kipa. Hakuna kipa wa maana Nigeria anaweza kaja kucheza Tabora. Na hii siku ikosea heshima Tabora United. Ni levels tu kwamba mtu atakuuliza bwana, hiyo timu ni aina gani, ni ya level gani? Yani there's absolutely no way.
Imepanda daraja.
Umeelewa? Lakini kwa kufanya na wewe kama Tabora, wewe kama ni timu ambayo imepanda daraja, maana sio Tabora tu, mtu yoyote imepanda daraja kutoka Championship Tanzania, unakwenda all the way mpaka Nigeria kupata kipa, hauwezi kupata top keeper.
Nigeria kutafuta mlinda mlango.
Yani haiwezekani. Matokeo yake utapata tu kipa substandard ambaye mzee wa Jambia atakuja hapa atazungumza yale anayozungumza, na matokeo yake ni kwamba ligi yetu kama ligi hatuzisaidii hizi timu kubwa, hatuwasaidii wachezaji wetu kupata kiwango, kwa sababu huyu Gift, huyu nani Michael Freddy amemfunga hivyo John Noble, kesho ataenda kukutana na kipa wa Wydad, kesho kutwa ataenda kukutana na kipa nani wa Jwaneng Galaxy
Kupata quality
Sio
ambao ni kiwango mara 10 ya huyu bwana John Noble.
ya yule.
Sawa, tutarudi hapa na tutakuja kuendelea kuzungumza zaidi kuhusiana na hili la wekundu wa Msimbazi Simba na mechi yao hiyo ya ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tabora na kuwafunga kwa mabao 4-0. Karibu sana mwanamichezo. Litazama hili la Simba na kulimalizia malizia, coach, kwa upande wako,
Yeah.
Naam.
Simba imekuwa ikilalamikiwa sana kwa namna ya uchezaji wake. Kwa jana sasa, kwa jicho la kiufundi umewatazama Simba ya aina gani na wale wachezaji ambao wameingia dirisha dogo kupata nafasi pia ya kufunga, nadhani imekuwa pia ni gumzo mpaka hivi sasa.
Yes. Ya, kwanza kwangu nachukua kana kwamba Simba wame improve standard yao. Simba waliwahi kuwa na standard nzuri, hili haliwezi kufichika, lakini hapa kati walivyoanza kwa mechi za siku ya kwanza hawakuchangamka kama ambavyo walichangamka jana.
Ndio.
Ushahidi wa kina hapo unaweza kupatikana kwenye number of goals walizofunga. Goli 4 ni goli nyingi, lakini build up yao na the way ambavyo walicheza ile play style ilionyesha kwamba wamerejea au wanarejea. Sasa huenda mechi ya tatu ikatupa picha zaidi, lakini kiukweli walicheza vizuri kwenye maingizo mapya.
Picha zaidi. Yes.
Ukiacha wachezaji wao wageni kuscore, mara nyingi sana inapotokea mtu amescore huwa anatajwa amecheza vizuri, lakini kuna vitu vingine vya kiufundi ambavyo unapaswa kumwangalia kwenye ushiriki wake, basic movement, wakati mwenzake ana drive mpira, yeye alikimbia wapi au alisapoti vipi, mifumo labda triangle na nini ambavyo anaweza vikao vya kiufundi zaidi kuliko eneo la mwisho la goli. Sasa kwa kuwa wamefanikiwa almost kuscore, wanatajwa kwamba wamecheza vizuri, lakini dosari kama kawaida ya binadamu yote huwezi kukamilika kwa 100% zilikuwepo za kutoka kwao, hasa chemistry ya kiuchezaji.
Yes.
Hii limetokea kwa upande wao, limetokea pia kwa upande wa wapinzani wao Young Africans juzi. Unajua mnapoingiza wachezaji wapya mara nyingi wataenda kuadapt slowly ili waweze kucheza katika rhythm ambayo klabu imekuwa ikicheza. Kuna wakati mkiwa mmeshakaa kitimu, mimi si lazima nikuangalie Tunu ndo nikupe pasi yangu. Naiweka popote, lakini najua mitaa hii kama si Tunu basi mtu wa pili ambaye anapaswa kuipokea ni fulani. Hapa ndo tunasema sasa uchezaji wenu wa kuelewana. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho niliona kutoka kwa Simba Sports jana, kutokuelewana wao. Lakini la mwisho ni la upande wa Tabora. Wameirahisisha game kwa upande wa Simba Kwa sababu moja ya matatizo ya wachezaji wote Tanzania wanaocheza against Simba, against Yanga, fikra zao zinakuwa kwenye soko lile mbele yao. Yani wanapocheza na hivi vilabu viwili vya Kariakoo, mchezaji anataka kujifungua, kujituma ili apate nafasi ya kuhitajika upande wa pili. Madhara yake yanakwenda kwenye kucause udhaifu fulani katika eneo lako, mwisho wa siku mnapoteza.
Sasa
Jeff,
Ukisikiliza, mimi nilisikiliza interview ya kocha Goran Kopunovic baada ya mechi na niligundua kitu.
Yeah. Yes.
Maneno aliyoyazungumza kwenye ile interview. Ukimsikia, yani ukiangalia kama ukisikiliza alafu ndo ukasema ukaenda kuangalia mechi tena, utagundua kwamba alichokuwa anajaribu kutuambia kocha ni kwamba wachezaji wake walifanya the complete opposite ya kitu ambacho aliwaagiza.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo nakumbuka alikuwa anaulizwa na mtangazaji specific, alikuwa anamuuliza kocha alilalamikia issue ya wachezaji wake kuwa slow kwenye transition. Maana yake makocha wengi, sio makocha wengi kwenye football, unapotoka kwenye transition, yani unashambuliwa, unapora mpira, wewe unatakiwa pale pale umhit mpinzani wako. Yani zile exchange za pasi zinatakiwa ziwe za haraka haraka. Nadhani Tunu unaelewa hii timu yako Liverpool unayoshabikia inacheza mpira wa namna hii, wanakupora mpira kasi, pasi ya kwanza ya pili
Mambo hayo.
Mbona
washafika golini tayari.
Upande violence, eh?
kama wanatuonyesha vidonda?
Umeelewa? Sasa katika hali ya kawaida hapo unagundua kwamba sometimes kuna makocha, yani maelekezo ya makocha hayaeleweki, na hiyo sio fault ya kocha, ni level ya wachezaji alionao, kwa sababu ukimwangalia alikuwa frustrated, alikuwa anazungumza kwa hasira, achilia mbali maneno aliyokuwa anaongea, ile lugha ya mwili ambayo ulikuwa unasikia, yani ile jinsi anavyosisitiza yale maneno, unaona ni kocha ambaye yani na hii imekuwa kama mara ya tatu au ya nne namsikia Goran Kopunovic anazungumza namna hiyo. Kwa hiyo unaona kwamba kuna shida pia katika level ya wachezaji ambao wanacheza kwenye, kama alivyozungumza Mpo kwamba kuna wachezaji wanajiweka sokoni. Sasa just imagine wewe level yako ni ya kawaida bado, alafu unajiondoa katika focus ya kutomsikiliza mwalimu. Mwalimu yeye anataka ucheze simple, lakini kwa sababu hapo unacheza na Simba au Yanga, anakuja mtu unampiga kikoi, au hapo ndio muda ambao wewe badala ucheze haraka vile ambavyo kocha anataka, wewe ndio unaongeza mbwembwe ili uonekane, matokeo hayawezi kupatikana.
Yes.
Inakuwa changamoto. Sawa, sasa tupate nafasi ya kumsikiliza mtendaji mkuu wa Tabora. Huyu ni Kandoro, si ndio eh?
Thabiti Kandoro.
Yes, Thabit Kandoro amewaomba radhi bwana wana Tabora. Yes.
Niwaombe radhi wana Tabora wote, niwaombe radhi wapenda mpira. Huu sio mpira wetu. Mimi mwenyewe nimefadhaishwa sana, nimekosa hata nguvu kwa sababu nimeiandaa timu vizuri katika timu za ligi kuu ambazo baada ya likizo, katika timu za ligi kuu ambazo zimewahi kurudi kwa ajili ya maandalizi ya muendelezo wa ligi kuu, Tabora United ilikuwa namba 1. Sisi tulirudi mapema sana, nilitoa likizo ya siku 6 tu. Kwa hiyo baada ya siku 6 timu nzima ilirudi na moja kwa moja walienda kambini, tena niliwapeleka Shinyanga kwa ajili ya kwenda kujiandaa. So yaliyotokea nafahamu kwamba ni football, kwa hiyo lakini sio muongo, nimefadhaika sana, imeniuma.
CEO, walionekana wachezaji wale wapya mwanzoni walipasha, lakini baadaye wakatolewa. Kuna jambo gani? Kwa sababu imebaki kama tunajiuliza hivi.
Palitokea changamoto ya kwenye system, kila kitu kilikuwa tayari, so mwalimu akashauri kwamba asingependa kufanya vitu kwa kubahatisha. Kwa hiyo akaniomba kwamba embu tuwaache kwa kuwa kikosi kina wachezaji wengi, basi isionekane kama vile tuna haraka, na sisi tukakubaliana naye kwa sababu hawa ni wachezaji wapya, na mimi nilikuwa nafahamu kabisa kwamba haikuwa na ulazima wa kucheza mchezo wa kwanza. Wangeweza kuingia mchezo wa pili kwa sababu kwa mfano Emerton ambaye ametoka Sunshine ya Nigeria ana wiki moja tu tangia amefika, na Patrick Anifumu yeye naye pia na wiki moja na nusu tangia amefika kutoka Rangers, Forest Rangers ya Zambia. Kwa hiyo mwalimu aliona kwamba basi ngoja aendelee na kikosi chake kwa sababu aliona kwamba pamoja alikuwa anataka kuwatumia, lakini hakuwa anataka kuwaanzisha. Alitaka tu waione ligi ya Tanzania ilivyo kwa ukaribu.
Hapo mwanzo umesema kwenye system, maanake kulikuwa kuna shida ya leseni zao, ruksa ya kucheza.
Hapakuwa na shida, walipata vibali vya kuishi Lakini kukatokea changamoto ya kuwahisha leseni zao kwa ajili ya kuja kushiriki mchezo huu. So hata vilipokuwa kwamba tunakaribia kuvipata, mwalimu akashauri kwamba basi tuendelee tu kwa sababu kila kitu kiko sawa. Yeye lengo lake ilikuwa wasianze, ilikuwa tu kwamba wakae waone kitu kinachoendelea. Kwa hiyo akaona kwamba basi aendelee na wachezaji ambao alikuwa nao.
Hivi mwalimu kama aliyesema hayo, tukimsikiliza mtendaji hapa pata maswali kidogo. Kuna haja sasa kama mwalimu ulilijua hili kabla, alafu baadaye unakuja unalalamika sasa kwamba wachezaji hawa wangekuwepo at least ingenisaidia. Yaani mwanzo kabisa wewe mwenyewe mwalimu ukatae, yaani uone kwamba ni sawa tu hao wachezaji kutokuwatumia, wapo wachezaji wengine hao waangalie tu ligi inavyokwenda na vitu kama hivyo. Alafu baadaye uje tena uanze kulalamika kwamba wangekuwepo wachezaji hawa ingeni sawa.
Ndio.
Yani Tunu,
Tunarudi tutakuja kulizungumza vizuri hili.
Ukimsikia CEO wa Tabora United ni kama anajikanyaga kanyaga kwenye maelezo yake na kile ambacho amekizungumza kocha Golan.
Kivipi?
Yaani kuna vitu vile tofauti. Inaonekana ndani ya kuko sawa. Kumbuka Tabora ni timu ambayo imeongoza kufungiwa fungiwa sana na TFF kuhusiana na foreigners. Kama mtakuwa mna kumbukumbu nzuri. Si ndio? Lakini tukiliacha hilo
Ndio. Inawezekana kwenye system pia wale wachezaji kuna mambo labda hayakuwa sawa.
Kila siku nafeli wewe tu. Haiwezekani.
Inawezekana pia. Kwa hiyo ndio maana amewaomba radhi mashabiki wa Tabora kwa kile ambacho kimejitokeza.
mimi swali langu. Radhi ameomba yeye akiwa kama nani?
Mtendaji mkuu.
CEO.
Au ameomba akiwa kavaa koti lipi?
Kwani ana makoti mangapi?
Au ameomba akiwa kavaa koti lipi? Kwa sababu kwa taarifa ambazo mimi mzee wa Jambia niko nazo.
Ana makoti mangapi?
Unazo wewe?
Unazo.
Yes.
Na ukiwa unahesabu makoti yake tumia vidole ili tusione.
Natumia vidole. Yes.
Kwani akiyataja tu huwezi
Hapo umesema yeye amekuwa nani?
mtendaji mkuu.
Yes, yeye ni CEO
CEO.
Ndio.
wa Tabora United. Bwana Thabit Kandoro.
Thabit Kandoro.
Ndio.
Yes. Yeye ni manager wa uwanja.
Ha!
Meneja wa uwanja.
Ndio.
Uwanja upi?
Alassane Mwinyi.
Sasa ngoja kwanza. Sasa Kopunovic alikuwa analalamika nyasi zile, kumbe muhusika anaye pale pale nani kambini bwana.
Kumbe
Sasa shehe, kwa shughuli zote hizi yeye angewezaje kwenda kusimamia masuala ya kufyeka uwanja?
Sawa, wazungumzi au
mshika mawili mmoja umponyoka.
Kwa sababu yeye ni CEO, yeye ni meneja wa uwanja, yeye ni mhasibu
Meneja wa uwanja.
wa klabu.
wa klabu.
Tabora wana afisa habari, au afisa habari wao ndo okay, sawa.
Atakuwa pia afisa habari. Kandoro pia atakuwa afisa habari.
Anachokisema Wilson Huruma kina maana kubwa.
Kina maana kubwa au
Mimi najua zaidi yake yeye Wilson Huruma.
du?
Unajua kivipi?
Nasikia bana.
Niacheni.
Mbona unatushtua?
Sasa yaani unajua hivi vitu bwana.
Na bwana Thabit aliwahi pia kupita nani Kariakoo pia.
Of course.
Ndio mkurugenzi wa mashindano wa Young Africans
Sabi.
Okay.
nafasi yake iliyopita, na akawa CEO wa Fountain
Kwa
Fountain Gate.
Fountain Gate, yeah.
Gate FC.
Ana bahati sana bwana Kandoro, nafasi zote hizi.
Championship.
Ndio.
kwenye hizi taasisi.
Kuna watu mpaka wamezaliwa
Ana upepo mkubwa.
Hivi rafiki yako Christina Mwagala yuko wapi?
hawajashika nafasi hata moja.
Kwanza.
Unajua hapa, unajua bwana, unajua Mbukile, hapa mimi nishai kuzungumza kwamba
Bwana Kandoro anaweza akawa mmoja kati ya watu wenye bahati duniani.
Bahati sana duniani.
ziko nchi huko duniani zikiuangalia mpira wa Tanzania wanaona kama TV ya vichekesho.
Ndio.
Unatukosea unajua. Mzee wa Jambia hapo unairudia hiyo kauli yako leo mara ya ngapi?
Mimi nakwambia sasa yani
Mara ya 7.
Unatukosea unajua mzee wa Jambia.
sasa Tunu, katika mazingira haya hivi si vichekesho?
Jamani,
Kwa
Coach
Yani
mazingira haya hivi si
anatukosea
Ila
vichekesho?
Watanzania na mpira wa Tanzania. Mzee wa Jambia.
Kikao yani hii inaruhusiwa vipi yani?
Mzee wa Jambia.
hii mzee wa Jambia unanikumbusha pale South Africa kuna mzee wangu mmoja namuheshimu sana, anaitwa mzee Ephraim Masilela Jomo Sono.
kwani
Jomo Sono.
Mzee Jomo Sono, sema sasa haya yanatokea kwa sababu ile ni klabu yake binafsi, anaimiliki Jomo Cosmos. Pale yeye kwanza ni mmiliki wa klabu. Kwa hiyo amejipa nafasi ya
Hii mali yake au jiwe
Yale yale.
chairman.
mwenyewe.
Sawa, na yeye ni mkurugenzi wa ufundi kwenye klabu. Yeye ndio head coach, yeye ndio head scout wa ile timu.
Ana qualify eneo hilo, nakubali.
Na kuna muda of course shughuli zote, na kuna muda unakuta labda driver wa basi la timu hajalipwa mshahara au anaumwa, mzee Jomo anaingia anawaendesha wachezaji kwenye mechi safi kabisa.
Na yeye ndo mhasibu.
Anaua winga. Lakini tukilimaliza hili.
Huyo ni zaidi ya kiraka.
Jana kocha wa Simba ameonekana kuwa na maingizo mengi kwenye kikosi chake. Zuberi, ni kwamba kocha wa Simba anatengeneza upano wa kikosi cha wachezaji ambao kila mmoja awe wa moto au bado hajapata first 11.
Hakuna kocha duniani hataki kupata identical lineup. Hiyo haijawahi kutokea. Kila coach anatakiwa apate wachezaji wake 11 wa uhakika ambao watampa kile anachokihitaji.
Na kama unavyofahamu tangu amekuja hapa Benchika, miongoni mwa kitu ambacho kimekuwa kikitafuta kwenye timu ni kupata coordination na wachezaji wake bora wa kikosi ambao wanawahitaji haswa kwenye baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yamehitajika kufanywa marekebisho siku za hivi karibuni.
Okay.
Na kwa bahati mbaya akaja kipindi ambacho timu pia imeacha wachezaji wengine. Kwa hiyo anajaribu kufanya hilo. Lakini si hilo tu, pia kujaribu kuitengeneza timu kwa uwiano. Unajua kuwa na first 11 ni kitu kingine, kutafuta uwiano pia ni kitu kingine, kwa sababu uwiano huwezi ukawa una wachezaji wale wale 11, lazima angalau utakuwa unawatumia wachezaji kwa msimu.
Kingine.
Timu nyingi itatumia kwa msimu mzima wachezaji 16 tu. Na ipo hapa tukitaka kutaja hapa timu, licha ile dhana yetu tunafikiri kikosi kipana kutumia wachezaji 22. Kwa timu msimu mzima inatumia wachezaji 18. Ndio wanatumika, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Kwa hivyo kwa mwalimu Benchika nafikiri kwa sasa hiyo rhythm anakwenda nayo, lakini zaidi ni kwamba anataka kuwa na top player kwenye maeneo mbalimbali ya kiwanja.
Okay. Ndio.
Na ndio maana unaona kuna baadhi ya maeneo kama naona kuna quality na kwa chini, anataka kuna wachezaji unaona kwenye nafasi yake afanye sana mabadiliko. Maana yake ni kwamba anaona ile rhythm anaipata, na wanasema ile swag play.
Sawa.
Unajua alikuwa anasema hapa Jeff na nafikiri mwalimu
Mpwa jana.
Mpwa kwamba hata ukipiga pass pale unajua fulani kaenda, kwamba watu wanacheza kwa kuhisi, maana yake tayari una play kwa swags.
Hata tukufunike na kitambaa cheusi usoni.
Cheusi, unajua Wilson nikiweka pale jambia linatoka.
Imo.
Yaani litanyanyuka tu.
Bana, katika wasikilizaji wetu ama msikilizaji wetu ambaye anatufuatilia kwa hivi sasa, kuna mmoja hapa ameniandikia ujumbe anasema, dada Tunu, mimi naitwa Mohamed Kibalika kutokea maeneo ya Mbagala.
Ndio.
Moa Mbagara, mshikaji wetu.
Anasema ukitaka kujua mpira unaendeshwa kinafiki, angalia wana Simba sasa hivi wanavyo muongelea Chama yule yule ambaye alionekana si lolote si chochote.
Na nilikuwa nakuja hapo, mkataba wa Chama unaelekea ukingoni, mzee wa Jambia.
Mwishoni mwa msimu unamalizika.
Ndio.
Simba ikaenea mezani, Jeff utakuja kujibu. Simba ambaye ameshinda jana ni ya Mangungu au ya wanachama?
No.
Asante.
Eti ya Mangungu au ya wanachama.
Asante. Pasi yako nimeipokea.
Mambo mazito haya. Mzee wa Jambia,
Unaipokea pasi?
Nimeipokea.
anzia hapa.
Anzia hapo. Chama Simba ikaenea mezani jana, watu wamelamba nyasi nyingi ambazo gola na amelalamika ni ndefu.
Kabla ya Jeff.
Mimi nafikiri inatosha.
Waachane naye.
Ya,
Inatosha kwa maana ya
Mama.
binafsi yangu mimi. Mimi nafikiri Chama ameshafanya vya kutosha.
Yeah.
shughuli yake imeishia hapo.
Sioni kama kuna chochote cha ziada anaweza akakiongeza Simba.
Mabalaa yale ya jana hujayaona wewe?
Au ndio ile wanasema ukitaka kujua uvivu wa mkeo, dada wa kazi aende likizo.
Sioni.
No, unajua mimi nakubaliana na mzee wa Jambia, labda nimpokee. Unajua Waingereza wana msemo wao mmoja, manake kwenye football.
Wewe sasa. Tuambie Mwingereza.
Ule msemo tafsiri yake ni kwamba kitu jinsi ambavyo wanakuambia you never allow a team to grow old together.
Msemo upi sasa?
Kwamba katika uendeshaji wa timu usiruhusu timu ikue kwa pamoja. Maana tuseme izeeke. Usiruhusu timu ikue kwa pamoja. Tafsiri yake ni nini? Unapokuwa na timu Tunu, wachezaji wale ambao umekuwa nao katika nyakati za mafanikio, kuna muda lazima uanze kufigure out jinsi aidha ya kupunguza umuhimu wao kwenye kikosi ama kuwaondoa kwenye timu altogether. Sawa. Na hii haimaanishi kwamba ni wachezaji wabaya, kwa sababu Chama si umeona jana amepigwa watu shibobo zile vizuri kabisa.
Yeah.
No, no doubt about that.
Mtu kapigwa stop shot.
Lakini vitu kama vile haviwezi kuwa katika consistency ya kukupa wewe mafanikio. Why? Kwa sababu kibinadamu Tunu unahitaji changamoto mpya. Unahitaji changamoto mpya, yani unahitaji sababu mpya za kwa nini uwahi kuamka asubuhi, kuwahi mazoezini, kwa nini ukimbie an extra yard kwenye mechi kwenda kupokonya mpira. Sasa shida ya Simba, na hii hai apply kwa Chama peke yake, na najua hii kauli ita create controversy, lakini lengo langu sio baya, kwa sababu by the way na mimi ninayezungumza hapa ni shabiki wa Simba. Na nazungumza objectively kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari. Simba ina kundi kubwa la wachezaji ambao inawategemea leo hii, ambao iliwategemea katika ile miaka minne ya mafanikio.
Yeah.
Sawa. So hao watu kuna occasionally wanaweza wakakupa kitu. Kwa mfano nakumbuka last season game ya Simba na Yanga ile derby 2-2. Occasionally wanaweza wakakupa kitu here and there, lakini
Yani performance ya mangamngam.
katika jumla yake ile ni ngumu kupata mafanikio. Ili tuliona mfano mzuri ni Azam FC. Kuna kipindi Azam FC wachezaji wale wale ambao walikuwa wana flop Azam, walihama Azam wakaenda wakatoa ubingwa na Simba.
Yeah.
Sawa?
Kwenye ile misimu minne mafanikio.
Misimu minne.
Katika ile misimu minne. Sasa shida ambako Simba wanazidiwa na Yanga.
Lakini pengine Jeff,
Sawa, sawa, tutarudi hapo na utaendelea Jeff na wachambuzi wetu wengine.
Ukumbukie hapa hapa ambako Simba wanazidiwa na Yanga.
Sawa Jeff, tumalizie kwa haraka ili tuende kwa Young Africans.
Yes, narudia tena kwamba hapa tumemtaja Clatous Chota Chama, lakini hili ali apply kwake yeye binafsi
Yes. Kwake peke yake.
Ulisema tunaanzia pale pale kwamba Simba Wamezidiwa na Young Africans.
as an individual. Eneo ambalo Simba wanazidiwa na Yanga ni hili kwamba Yanga wame find njia ya kuupdate kikosi chao
Na Yanga.
Ya kufanya ile squad lishafu.
kila mara kwa aidha kupunguza umuhimu wa baadhi ya wachezaji pale ambapo wanakuwa wameshaipa timu kila kitu,
Harmonize squad sio kulishafu.
Yes.
ama kuwaondoa kabisa. Leo hii Yanga haina Juma Shabani, haina Yannick Bangala, haina Fiston Mayele,
Jaman. Mayele hayupo
Mayele.
sawa, haina Saidon Ntibazonkiza,
Haina Morrison,
Saido Morrison
haina Bernard Morrison,
haina Tuisila Kisinda.
Tuko naye Mbezi Beach hapa,
La Kisinda.
Tuisila Kisinda, umeelewa?
Morrison anazurura tu ndio.
Lakini Simba kuna kundi la wachezaji ambalo walikuwepo kwenye misimu ile minne ya mafanikio makubwa, lakini kuna wengine walikuwepo kabla ya hapo na bado mpaka leo hii wanaendelea kubeba prominence ile ile kwenye Simba.
Yeah. Ndio.
So ninachojaribu kusema ni kwamba wachezaji hao wanaweza wakakupa mechi nzuri here and there, lakini in the long run hawawezi kukupa ile collective effort ambayo inaweza kuleta tofauti kati ya wewe na mafanikio, na matokeo yake ndio maana leo hii unaona kikosi cha Simba wanajivunia ngao tofauti na kubeba kuachieve kitu kikubwa kama wenzao walivyofika finali last season ama walivyobeba ubingwa katika misimu hii mfululizo.
Kukupa kitu kile. Ndio. Yeah? Yeah.
Na ndio maana tunaweza tuka Yanga msimu huu, msimu ukiisha unaweza ukashangaa next season mtu kama Pacome, mtu kama Max Nzengeli, sio akaondoka, lakini they are no longer prominent, kwa maana kwamba ana sababu ya kujiuliza, hivi mimi kwa nini leo hii siko kwenye kikosi cha kwanza?
Akaondoka
Lakini kwa Simba hiyo kesi ni tofauti. Leo hii wanawategemea wachezaji wale wale ambao walikuwepo katika miaka minne ya mafanikio.
Wale wale. Sasa Jeff, nenda
Na
Hakuna njia.
kwenye list.
kamanda, sorry Ambokile. Anachokizungumza kamanda, of course Simba washaanza kukifanya, yani ile kupunguza umuhimu wa Chama kwenye kikosi, lakini nafikiri imekuja kwa bahati mbaya. Yule mchezaji ambao umemchukua kutoka ASEC.
Ndio. Aubin Kramo.
Yes, Aubin Kramo.
Yes, ana miguu ya glass.
Yes,
Kwani Aubin Kramo anacheza nafasi gani? Unajua Aubin Kramo anacheza nafasi gani ili ulinganishe nafasi ya Chama?
Aubin anacheza across, yani nyuma ya mshambuliaji nafasi zote anacheza. Anacheza kulia, kushoto, nyuma ya mshambuliaji nafasi zote
Nye.
Miguu ya glasi.
anacheza comfortable kabisa. So Simba wamemnunua kwa ajili ya kutengeneza hayo mazingira, kuanza kupunguza umuhimu wa Chama Clatous kwenye kikosi.
Na mimi binafsi unaongea vizuri Jeff, nani Jeff
Lakini nafikiri imetokea kwa bahati mbaya
Wewe sana huruma.
na mzee wa Kwanza tukatae kwamba sio wanapunguza umuhimu wa Chama kwenye kikosi. Hawana harmonization nzuri kwenye plani yao ya usajili Simba, lazima tuweke wazi. Sababu hiyo unachokisema Jeff, angalia namna ambavyo sajili zinazofanya za Yanga kwenye timu yao kama wanavyotaka kuharmonize kikosi na Simba hii ya long line. Kwanza mimi nafikiri budget ya usajili ni changamoto. Kwa sababu
Kwa Simba.
No, mi sidhani kama budget ni changamoto.
angalia ni changamoto. Sababu tunaangalia quality ya hao
na haijawahi.
Inawezekana issue ikawa talent ID.
wachezaji ambao kama backup.
Moja moja.
Quality ya hao wachezaji wao ambao kama backup hawaclick wote. Yaani hawaclick pale kuona kwamba kuna kitu. Angalia backup ya Max Nzengeli, angalia backup iliyofanyika na ya Pacome Zouzoua, angalia backup ya Okwasi, angalia backup iliyokuja ya Aziz.
Pacome Zouzoua. Azizi.
Unaona namna wanavyofanya. Lakini Yanga ukija ile quality unaona bado Chama anahitajika kuliko tunavyomuona.
I mean Simba.
Na mimi nachofikiria kwenye hicho so issue ya kiasi cha pesa.
Simba, yeah, Simba.
Nafikiri vilabu hivi vyote viwili kwenye kiasi cha hakuna tofauti.
Havijatofautiana sana.
Issue
As a matter of fact, wote wawili wanazidiwa na Azam kwenye budget.
yes.
Budget, lakini tunaona quality sasa.
Issue ambayo nayoiona ni issue ya mazingira.
Hakuna jicho la usajili.
Yaani mazingira ya sasa ya Young Africans compare na mazingira ya sasa ya Simba.
Yeah, kivipi?
Yaani ukinunua mchezaji sasa hivi, ukimleta kwenye kikosi cha Young Africans, tayari anakuta timu iko pale.
Kwa namna ipi?
Yaani anakuta tayari timu ime click, iko kwenye
Kwani Simba haijakaa sawa?
Sawa.
Kwa maana yani timu ya click, kwa maana kwamba kuna wachezaji labda mathalan tuwanasibishe kwamba nani ukimchukua labda ukamweka Yanga moja kwa moja na uhakika wa nafasi.
kwa maana kwamba sasa hivi sisi hapa tunazungumza kwamba ndani ya misimu hii miwili Yanga ndo top team.
Yep.
Kwa maana quality ya wachezaji wao waliokuwa nao, sajili zao zimekuwa na positive impact ya haraka.
Quality wachezaji, timu yao, yes. Umeelewa? Sasa kuwa top team manake wana mazingira bora kwa sasa.
Top teams na wachezaji bora. Huwezi kujenga timu bora ikiwa haina wachezaji bora.
Yes. Ndio manake.
Sawa.
Yaani maana Simba wasajili wachezaji bora kifupi kwa hivyo. Ndio ile fanya mimi ninavyoona iko hivyo.
No, mimi no.
No,
Hawajafanya usajili wa wachezaji bora.
inawezekana kama unakumbuka kuna kauli ambayo alizungumza huyu Nelson Okwa wakati anaondoka, na hata kocha
Wachezaji inawezekana ikawa ni bora.
Shemshama.
pia Robertinho alizungumza, nadhani Zoran Mark alizungumza. Moja kati ya matatizo ambayo Simba amekuwa nayo ni hii fukuza fukuza ya makocha, kwa sababu ukisajili mchezaji mzuri Alafu kocha aliyemsajili akaondoka, akaja kocha mwingine akademand mchezaji wa aina tofauti, yule aliyoko ataonekana mbaya.
Sawa. Sawa, mimi nadhani tusitishe hili kwa hivi sasa, yes, kwa sababu muda nao pia una yes.
Katika kulisitisha hilo ni kweli tu. Na kuheshimu sana, lakini Jeff hakutaja list ujue.
Ulikuwa list ya atarudi baadaye, utakuja.